Baada ya kuenea na kusambaa kana kwamba ni moto kwenye kichaka kikavu, habari za kupotosha kuhusiana na mfumo mpya wa kuwafadhili wanafunzi wa vyuo vikuu humu nchini, sasa wanafunzi, wazazi, washikadau katika sekta ya elimu wanaendelea kuhimizwa kupuuzilia mbali habari hizo ambazo zimekuwa zikienezwa kupotosha namna mfumo huo mpya utaotoza wazazi, wanafunzi karo, kile wanasema haulengi kumtoza mwanafunzi yeyote au kumkandamizia mzigo mzazi namna inavyoelezwa. Akizungumza kwenye afisi za ustawishaji maeneo bunge NGCDF eneo bunge la Mumias Mashariki kwenye mkutano wa kuhamasisha wanafunzi, wazazi, washikadau kuhusiana na mfumo huo mpya wa elimu ambao umekuwa ukiwaacha wengi wa wazazi na wanafunzi katika njia panda, wasijua iwapo mfumo huo utawaletea wengi donda sugu baada ya kushindwa kulipa karo. Naibu Chansela wa Chuo Kikuu cha Masinde Muliro Bewa Kuu mjini Kakamega, Profesa Solomon Shibairo, anasema mfumo huo haulengi kumtoza mzazi au mwanafunzi yoyote karo zaidi, ila lengo lake ni kuhakikisha kwamba hamna mwanafunzi yoyote ataachwa nje kuhusiana na swala nzima la elimu.
There's lots of disinformation outside there, and some people do wrong things because they are not informed. So it's basically to tell them the truth, the benefit and all that. This program was started by the new government. The idea here is to make an equal platform for everybody to join education. For me, particularly university education, the TVET and others, because if we want to develop, we cannot miss education in the formula. And so too here is to inform wananchi and show them the benefit of this formula. It is the cheapest, the most affordable than we have ever had. A good example, for somebody doing Bachelor of Arts, where the program is 122,000, that's the gross cost. A parent only pays 5% of it, which translates to 6,125 per year. You divide that into two, the parent will only bring home 3,000, will only pay 3,000, compared to the old formula where you needed to come with almost 40,000. So the parent only comes with three. So it's very cheap. That's for the lower band. And even the highest band is not so expensive. It's very something that people can afford. So that's the purpose of this meeting today. And wananchi have asked their questions, and the students. We have told them we have this information in Huduma centers, and even in our very own university, we have a small Huduma center-like service. We invite all students of all university to come and get the information they wish to there. If they have challenges in applying for loans, we will help them. Some of the issues that we are having, like some of those who did not have an ID, they're wondering how do you apply. We have told them how and where they can get help if they have any challenges. For example, you can use your full registration of the Form 4 together with that application form for the ID. We upload it and the application goes through.
Hii inajiri siku chache tu wakizungumza katika eneo bunge la Shinyalu kunako kaunti ya Kakamega, katibu wa kudumu kwenye elimu ya juu Daktari Beatrice Inyangala, mwenyekiti wa manaibu chansela humu nchini ambaye ni naibu chansela chuo kikuu cha Embu Profesa Daniel Omugendi, akishabikia mfumo huo akisema unanuia kuhakikisha kila mwanafunzi amepata masomo pasi kusalia nje.
And families only support their children by paying fees ranging from 5% of the cost of the program to 40% of the cost of the program. And I can assure you that families will pay as low as 3,000 school fees a semester for their children. So there's absolutely no reason why any child should not be able to access university education, should not be able to participate in any program ranging from medicine to agriculture, engineering, education, and Bachelor of Arts. All the programs, because government is standing with our people to support them. The government meets them at their various levels of need. And there has been this debate about whether we have increased the cost of programs.
And I want to assure you once more that we have not increased the cost of programs. When we operated the differentiated unit cost model, the cost of programs were determined, and government committed to support up to 80% of the cost of the program, while families would then meet 20% of the cost of the program with support from the higher education.
The new funding model as a very good model for the universities because, again, as we've seen them in the programs, the most expensive program, which is medicine, that goes for about 600,000, then a student from the very needy family will only pay 30,000, which is actually lower than what they were paying even in the older model. And then the cheaper programs like Bachelor of Arts and others that are going for about 122,000, then the student only ends up paying 6,000 per year, which is 3,000 a semester. So indeed, when we look at it, then the university education has actually become cheaper, and especially so to those that are very vulnerable or to those that are needy.
Aidha, afisi ya eneo bunge la Mumias Mashariki chini ya uongozi wake mwenyekiti wa afisi hiyo Diana Oronje anasema kuwa kama eneo bunge wameweka mikakati kabambe kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaojizatiti kutoka eneo bunge la Mumias Mashariki hawasazwi nyuma katika suala nzima la elimu.
Kwa majina naitwa Diana Oronje, mwenyekiti wa NGCDF Mumias East Constituency chini ya uongozi wa Mheshimiwa Peter Kalerwa Salasya. Na siku ya leo Mheshimiwa amekuwa na program ambayo ameandaa hapa kwa ofisi yake ya NGCDF, ambapo tumekuwa na wanafunzi pamoja na wazazi, wale wanafunzi ambao wamehitimu kwenda chuo kikuu na wale wanafunzi ambao walisoma diploma shule ya Wanga. Kwa hivyo Mheshimiwa anaungana na mashirika mbalimbali pale ambapo anataka kusaidia wanafunzi kuweza kupata elimu bora. Kwa hivyo baadhi ya hayo mashirika ni kama vile TUK, Technical University of Kenya, ambapo wale wanafunzi ambao walifanya diploma katika shule ya Wanga watakuwa wanaweza kujoin na TUK na kuendelea na degree. Na pia tumekuwa na VC kutoka MMUST pamoja na timu yake, ambapo wameweza kuelimisha wanafunzi katika sehemu mbalimbali.
Baadhi ya wazazi wanafunzi tuliozungumza nao baada ya kupokezwa hamasisho hili na washikadau hawa wamekuwa na haya wa kuzungumza, wakisema kuwa wengi wamekuwa wakikanganywa na namna imekuwa ikielezwa kuhusiana na mfumo huo, ila swala la namna ya kutuma maombi kuhusiana na wale ambao hawana stakabadhi, ikiwemo stakabadhi muhimu kama vile kitambulisho, likiibuka katika mkutano huo, kando na swala la karo ya shule.
Hii maelezo vile tumepata, tulikuwa na challenge kubwa sana kwa watoto kusoma, kuenda shule ilikuwa ngumu. Sasa vile tumepata hii maelezo, najua tunataka kama inakuwa ya manufaa tupate hii loan, itatusaidia watoto kuendelea na masomo, sababu imekuanga shida kwa watoto kusoma. Kila wakati watoto ukienda shule wanafukuzwa school fees. Sasa kama wataweza kutusaidia na hii loan, itatusaidia watoto waendelee kwa masomo yao vizuri. Niko na mtoto ndo anaenda kuingia, ameitwa Kibabii University.
Mimi nimefurahia siku ya leo kuja hapa CDF Mumias East under the management of Honorable Peter Salasya Kalerwa. Na nashukuru vile tumepata wageni wetu kutoka Masinde Muliro University and its fraternity, Vice Chancellor na wadogo walio chini yake. Wametuelezea kama sisi wazazi tumeridhika. Tulikuwa tumekwama mahali pa application, especially mimi, mtoto wangu ameitwa Maasai Mara University lakini hajapata kitambulisho cha Kenya, either awe na kitambulisho ama maisha kadi. Lakini vile nimeelezewa, nimeridhika kwa sababu hiyo waiting card ya national ID ama KCSE result slip, kuna index number atatumia ku apply. Kwa hivyo sasa nimeridhika na nimefurahia.
Ukiangalia as in hiyo maongezi ya hao vice chancellors kutoka MMUST imetuonyesha ile design tunaweza apply sisi kama wanafunzi, like kusema ukweli, ile uwezo wazazi wako nayo, tukiapply hizo vitu, alafu Imesaidia pia wengine hapo, as in grade yenye umepata, like kuna wenye wamepata C minor, D plus, hiyo usi lose hope, like unaweza tu endelea, uanze na hiyo artisan, uende certificate, diploma, then degree. Ongelea wakasema maybe kuna wenye hawana ID but wako na waiting card. Unaweza tumia hiyo waiting card or sa nini, index number yako ya CS, ya exam ya KCSE.
Nimeelewa vizuri sana. Sasa changamoto ni hii. Sasa unajua mi kama najua 19th na amesema after 19th. Tena government inasema 15th. Sasa hapo ndio penye kuna shida, which is which, unaona? Government inasema by 15th the parent will know which fees the parent to pay and the government to pay. And the chancellor said by 19th, at the end of 19th. Because ingetoka 15th ingekuwa poa kwa mtu kama mimi. Because when I travel on Saturday, inabidi nikuwe shule Monday asubuhi nikijua with the fees the parent to pay. Ndio amesema bachelor sijui of arts, hiyo zote zenye amesema that the parent will pay a little money. Hiyo niko na hopes mingi sana na hopes mzuri sana.
James Shitemi, kaunti ya Kakamega.
So utaendelea kupata. Kitu kingine nataka maybe kuongeza, sasa hivi unajaza hizo forms za HELB, usidanganye. Kudanganya ni kitu mbaya sana, kwa sababu wakidetect ati unadanganya, utakosa yote.